Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Wapendwa watazamaji, tunaendelea kuiangalia dini yetu na hasa kuangalia msingi wa ibada na uratibu wake katika maisha ya mwanadamu. Naamini sote tunafahamu mwanadamu kimahitaji ya maisha ana namna mbili kubwa. Anayo mahitaji binafsi, anayo mahitaji ya kijamii. Mahitaji binafsi tunaangalia yale mahitaji ya lazima aliyonayo mwanadamu katika nafsi yake, na pengine hamuhitaji mtu mwingine kutimiza mahitaji hayo. Mwenyewe anapohitaji mapumziko, hahitaji mtu mwingine wa kumfanya apumzike. Kama anavyohitaji kula, hahitaji mtu mwingine wa kumsaidia katika kufanya jambo hilo. Kama anapoamini jambo fulani, hahitaji mtu mwingine wa kumsaidia kusimama katika imani hiyo. Lakini mwanadamu anayo mambo ya kijamii ambayo hawezi kuyafanya akiwa peke yake. Inalazimika sana awe na wengine, na mawasiliano yake na wengine ni mambo muhimu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala katika mfumo wa ibada aliyomwekea mwanadamu na hasa aliyomwekea Muislamu, amemwekea mfumo unaomwezesha kukidhi mahitaji yake yote hayo kwa uhakika na kwa namna ambavyo itamhakikishia maisha bora hapa duniani na kupata maisha bora siku ya Kiyama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia mwanadamu kukidhi mahitaji yake ya kibinafsi lakini mahitaji ya kijamii ni ibada ya zaka. Zaka hissatu min almali yukhrijuhu al-insanu min haqqi llah lihadafin ila almustahiqin. Hili ni fungu la mali linalotolewa na mwanadamu katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa wanaostahiki kwa jambo hilo kwa lengo maalum. Kama tunavyozungumza wakati wote, ibada ni jambo lililopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, halifanywi kwa namna mtu anavyotaka, halifanywi kwa namna mtu anavyoweza, wala halifanywi kwa namna mtu anavyopenda, isipokuwa linafanywa kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameelekeza juu ya jambo hilo. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu kama wanavyotuambia wanachuoni, faqurinat zaka, imeunganisha zaka bisalat na sala katika aya mbalimbali takriban mara 82. Kila mahali palipotajwa zaka imetajwa na sala, au kila mahali palipotajwa sala imetajwa na zaka. Hii ni kuonyesha umuhimu wa jambo hilo, ukubwa wa jambo hilo, na jambo gani, kwa kiasi gani jambo hilo lina manufaa kwa maisha ya mwanadamu. Kama nilivyosema au tunapozungumza wakati wote, jambo lolote la kiibada lina wajibu kufanyika tena katika namna ambayo itafikiwa malengo yaliyokusudiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea dhana zaka kwa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka katika mali zao sadaka uwataharishe na kuwatakasa kutokana na mali hizo. Neno lililotumika ni sadaka. Mazoea katika lugha ya Kiswahili, tamko la sadaka ni kutoa mtu kwa hiari yake, na kutoa kwa njia ya lazima kumezoeleka kwa Kiswahili ni kutoa kwa jina la zaka. Lakini mfumo wa aya ulivyokuja umetoa amri ya khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka katika mali zao. Amri hii inafidiisha kwamba neno sadaka lililotumika hapa limetumika katika maana ya zaka. Lakini maeneo kadhaa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaka imetumika katika tamko la sadaka bila ya mapungufu ya namna yoyote. Ni fungu la mali linalotolewa na mtu katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa wanaohitaji lihadafi, lakini kwa kutimiza lengo lililokusudiwa. Haya ni mambo ya msingi ambayo yanahitaji yazingatiwe. Kama tunavyosema, ibada yoyote haikubaliki kuwa ibada isipokuwa pale inapozingatia malengo yaliyokusudiwa.
Na hii ibada ya zaka nayo ni katika mambo muhimu, inawajibika kufanyika ili kuyafikia malengo yaliyokusudiwa, na hasa itatazama maeneo hayo mawili ambayo ni mahitaji makubwa ya mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Yako mahitaji binafsi, yako mahitaji ya kijamii. Katika mahitaji binafsi mwanadamu anayo mahitaji, na katika mahitaji ya kijamii mwanadamu anayo mahitaji. Wanachuoni wanatuambia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulifikia lengo hilo inayangalia maeneo yafuatayo katika kupata utahara na katika kupata utakaso. Zaka inapotolewa kwa namna ilivyotakiwa inayokidhi malengo yaliyokusudia, itamtakasa mtoaji, itatakasa mali, itamtakasa aliyopewa mali hiyo au wanaopewa mali hiyo, lakini itaitakasa jamii kutokana na mambo mbalimbali ambayo yangejitokeza kama zaka haingetokea. Inshallah utasafiri pamoja nami katika kupata ufafanuzi na kuangalia ni kiasi gani maeneo hayo manne tunaweza kuiangalia kwa umakini ili kuona ni kwa kiasi gani zaka inapotolewa inafika katika lengo lake. Lakini pia maeneo hayo manne tutayapitisha katika kanuni zetu, kanuni kuu ambazo zimetumika katika kuhakikisha mwanadamu amefikia lengo lililokusudiwa, kwa sababu kufanya ibada yoyote bila ya kufikia lengo lililokusudiwa ni sawa na kuwa ibada hiyo haikufanyika. Lakini si tu kwamba haikufanyika, kuna mambo ambayo yasipofanyika inawezekana yakampa dhambi mtendaji, lakini kuna mambo yakifanyika au yasipofanyika sio tu yatampa dhambi mtendaji, yataleta madhara makubwa katika jamii kama mambo hayo yakufanyika. Lakini pia yakifanyika visivyo, mambo hayo hayawezi kuleta tija iliyokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yakifanyika nje ya utaratibu ulioelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni jambo la zaka. Lisipofanywa katika utaratibu, huwezi kupata tija ya kile ambacho kimekusudiwa. Ilikuwa ni vema amri hiyo ikazingatia taratibu zilizowekwa ili kumwezesha mwanadamu kufikia malengo yaliyokusudiwa. Na miongoni mwa mambo hayo ni kumwezesha kupata maisha mazuri hapa duniani, lakini pia kupata maisha bora mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Alhamdulillah, kama tunavyosema, zaka inataharisha mali. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu, haqqun lisaili wal mahrum, ndani yake zimo haki za wanaoomba na zimo haki za wasioomba au wanaojizuia kuomba. Tamko hili la kutaja katika mali zao zimo haki kuonyesha kwamba kutoa mali iliyomo katika mali yako sio uchamungu wako, wala sio huruma yako, wala sio mapenzi kwa wengine. Hiyo ni haki ya watu imeingizwa katika mali yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na mapenzi yake angeweza kumpa kila mwanadamu kitu chake yeye mwenyewe, lakini kwa mapenzi yake na kwa fadhila zake, lakini katika msingi mzuri wa kujenga mahusiano bora ya kutegemeana kijamii, amezipitisha haki za watu wengine mikononi mwa watu wengine, akawapa wajibu wale aliowapa haki zao watimize haki hizo kuwapa wahusika tena kwa wakati. Kwa hivyo pale inapotolewa mali ikaondolewa haki ya wengine, maana yake wakati huo utakuwa umeitakasa ile mali, imebaki mali halisi inayomhusu mtu na ile ya watu wengine itakuwa imetolewa. Lakini pia zaka humtakasa mwenye mali. Mwenye mali hutakasika kwa kuepuka kula haki isiyokuwa yake katika mali alizonazo. Anapotoa haki ya wengine, alhamdulillah, anahalalika kupata uhalali wa kutumia haki inayomhusu, jambo ambalo ndiyo stahiki yake kuitumia. Kwa hivyo atatakasika na jambo hilo. Lakini mwenye kupewa naye atatakasika kwa sababu atapata stahiki yake ambayo ingeweza kumsaidia kukidhi mahitaji yake ya namna mbalimbali. Lakini pia tunasema Zaka huitakasa jamii. Katika kuitakasa jamii, zaka inapotolewa za jamii hutakasika, kwa sababu yako mambo muhimu yanayozingatiwa pale zaka inapotolewa, kwa sababu hakuna jambo linaloleta mahusiano mabaya kama maisha ya pamoja ya kati ya walionacho na wale wasionacho. Wasionacho siku zote huona kama wamebaguliwa kwa sababu ya wale walionacho na namna wanavyotumia. Lakini inapofikia mwanadamu akakumbuka kumsaidia aliye karibu yake, jambo hili hujenga mahusiano mazuri kati ya yule aliyenacho na yule asiyenacho. Kama wanavyosema Waarabu, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi. Nafsi ya mwanadamu inalazimika kumpenda anayoifanyia vizuri. Njia hii inasaidia kurudisha mahusiano kati ya aliyenacho na yule asiyenacho. Alhamdulillah, darasa hili muhimu, maeneo haya muhimu, kwa sababu tuna nia ya kuyatazama yanafikiaje katika malengo haya, tuyaunganishe na zile kanuni zetu sita zinazofanya jambo lifikiwe katika malengo yake. Na kama tulivyosema, ibada ni katika mambo ambayo yaliyowekewa malengo, yana wajibu wa kufikiwa malengo yaliyokusudiwa, na ibada yoyote inapofanyika isipofikiwa malengo yake, sawa na ibada hiyo kuwa haijafanyika. Zaka nayo ni katika mambo hayo. Jambo la kwanza katika kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa jambo lolote likiwemo jambo la zaka ni kulijua lengo husika, kama lilivyoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka katika mali zao sadaka uwataharishe na kuwatakasa kwa mali hizo. Kulijua hili lengo ni jambo la muhimu sana. Kulijua lengo hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ndilo litakalomsaidia aliye na mali inayostahiki kutoa zaka aitoe katika namna ambayo lengo hili litakuwa limefikiwa, na kama si hivyo, maana yake inawezekana akashindwa kutekeleza wajibu huo ipasavyo. Inshallah, safiri pamoja nami tuangalie kwa umakini vifungu hivi vinavyoweza kusaidia kuthibitisha namna gani tunaweza kufikia lengo. Wa shukran inshallah, mpaka baada ya muda inshallah.